Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani mwalimu?
Mimi majina naitwa Mwalimu Athmani Hashim Mkuki, ndio kaimu mkuu wa chuo hapa chuo cha walimu Arafa.
Mashallah.
Naam.
Hongera sana kwa majukumu, naona yanakwenda vizuri mashallah.
Naam, shukran. Naam, enda vizuri.
Tuko katika mahafali hii. Unaizungumziaje mahafali hii ya 23 ya chuo?
Haya ni mahafali ambayo tunaendelea kutoa. Tunaendelea kutoa vijana wa elimu ya awali pamoja na elimu ya msingi, kuashiria kwamba tupo kwenye kazi kubwa ya kuendelea kuzalisha vijana ambao tutategemea wakitoka hapa huenda kufanya kazi kwenye taifa hili la Tanzania, lakini kwenye jamii inayozunguka wote, ikiwemo jamii ya Kiislamu hasa, kwa sababu tunawalea watoto wetu kwenye maadili hayo. Naam.
Okay, ni yapi ambayo mnajivunia ndani ya mwaka huu mpaka mnafikia katika mahafali mmeweza kuyapata na kipi mmeweza kukizalisha ndani ya mwaka huu?
Sisi twashukuru, tunachojivunia hasa kikubwa ni maadili. Maadili, kwa sababu ualimu ni maadili, na maadili ndio kitu cha pekee tunachokisisitiza kwenye chuo hiki. Kwa hiyo tunajivunia sana kutoa walimu wenye kuzingatia maadili ya Kiislamu, lakini ni maadili yanayohitajika kwenye jamii hasa ya kileo.
Ala.
Naam.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba mwanafunzi au mwalimu sasa anayetoka hapa anaweza kufanya kazi sehemu yoyote tena kwa kiwango cha juu kabisa.
Kabisa, anaweza kufanya kazi sehemu yoyote kwa kiwango cha juu kwa kuzingatia taratibu za mahala husika, kwa sababu ndo kanuni yetu.
Ndio, sahihi.
Mwanafunzi afanye kazi kwa nidhamu, na nidhamu tafsiri fupi tu ni kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu za mahala husika. Kwa hiyo mwanafunzi wetu anaweza kukopi na mazingira yote, akifika atakopi mazingira yale, atafanya kazi kulingana na taratibu za pale. Hii ndio kitu kikubwa ambacho tunajivunia kuwatoa watoto wetu. Anaweza kufiti kwenye eneo lolote, muda wa kuwa anafanya kazi yake ya kielimu ataifanya kikamilifu kwa kuzingatia taratibu za mahala hapo, muda wa kuwa taratibu hizo haziendi kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah.
Naam.
Anayekusikiliza na anayekutazama angependa kujua ni nini unaweza kumweleza na kumwelekeza nini afanye.
Naam.
Kama ni mwanafunzi, sehemu gani itakuwa ni sahihi kwake, lakini kama ni mzazi, sehemu gani itakuwa ni sahihi kwake. Karibu.
Shukran sana. Hilo ni jambo la muhimu sana. Wakati kwa wazazi tutawashauri, mzazi ni yeye ndo mwenye jukumu la kuchagua mtoto wake akapata elimu wapi, elimu sahihi wapi. Kwa wazazi tuwashauri sana, tuwaelekeza wawalete watoto wao kwenye chuo cha walimu Arafa. Kwanza ni kupata elimu iliyo bora ya kiwango kile kile ambacho anaweza kwenda kuipata kwenye vyuo vingine. Lakini kuna ziada ya kupata malezi ya kidini, malezi ya kiimani ambayo yanaweza kuendana na jamii yake. Yatafanya mtoto wake apate heshima ya kuheshimiwa kama mtu. Hasa ukiangalia mabinti, leo hii mabinti wanapata tabu sana kwenye vyuo kwa sababu ya maadili ya maeneo wanaowapeleka. Kwa sisi tuwaambia wawalete watoto wao kwenye maeneo haya, kwenye chuo chetu hiki, tuweze kuwapatia elimu iliyo bora, tuweze kuwapatia malezi na kulinda utu wao kama watu wao.
Sahihi.
Kadhalika na kwa wanafunzi wanaotusikiliza, basi wao wana hiari, kwa sababu kuna wanafunzi wengine wanapenda kwenye vyuo vya uhuru uhuru wakafanya hili, lakini tuwaambia kwa elimu ambayo ni bora, aje apate elimu, aje apate malezi, awe mwalimu mzuri kwenye jamii yetu hii.
Mwisho mkumbushe basi ni ngazi gani ambayo mnatoa, ngazi gani ya na viwango gani ambavyo mnavitoa hapa, kisha mawasiliano yako ni muhimu.
Naam. Sasa hapa sisi, naam.
Tayeb.
Na hapa sisi tunatoa elimu kwa ngazi ya elimu ya awali na kadhalika kwa ngazi ya elimu ya msingi. Ngazi ya elimu ya awali, mwanafunzi yote ambaye amemaliza kidato cha 4 na amepata sifa ya kupata cheti cha kidato cha 4, huyu anaweza kawa tukamwandaa na kuwa mwalimu mzuri sana wa elimu ya awali. Kadhalika na kwa wanafunzi ambao ngazi ya cheti cha elimu ya msingi ni lazima awe na ufaulu kuanzia division 3, kwa maana daraja la 3 mpaka daraja la kwanza division 1. Huyu anaweza kuwa mwanafunzi tukamwandaa kwa lengo la kufanya walimu wa shule za msingi. Kwa mawasiliano zaidi, huyu mtu kama yuko ndani ya mkoa wa Tanga anaweza kafika chuoni, lakini kwa urahisi wa kuwasiliana na masuala ya mawasiliano na simu, awasiliane kwa namba za simu 0717 6688 01. Hii kwa ajili ya mawasiliano zaidi, 0717 668801. Hii ni namba ya kaimu mkuu wa chuo, atapata maelekezo ya kina kuhusiana na namna ya kujiunga chuo. Naam.
Tukumbushe kwa majina.
Majina yanaitwa Athman Hashim Khalfani Mkuki. Naam.
Kaimu.
Kaimu mkuu wa chuo cha walimu Arafa.
Shukrani sana, barakallahu fik.
Allahumma amin. Shukran.
Nilisahau kuambia umependeza mwalimu. Mwalimu umependeza.
Shukran, shukran.
Shukran, asante, barakallahu.